For the public consumption. Gentleman is here.
Huenda ikachukua muda mrefu sana kwa msanii yote kutokea Afrika kuivunja rekodi ya kazi ya msanii Rema Calm Down upande wa rekodi zake kwa kufanya vizuri sana nje ya Afrika, kukimbiza upande wa streams mpaka sasa ikiwa na streams zaidi ya bilioni 1 upande wa duka moja tu la kimuziki la Spotify, na kumweka kwenye rank ya juu kama msanii pekee kutokea Afrika kwa kufikisha hiyo milestone. Lakini sio hivyo tu, mpaka sasa upande wa YouTube total streams ya kazi zote ambazo zinahusiana na single hii, yani kuanzia audio, lyric video, video collab yake na Selena Gomez ina zaidi ya total views bilioni 1.3. Kuna huyu jamaa ambaye ameibuka na kudai kuwa Selena Gomez hakupaswa kuhusika kwenye kazi. Kazi hii ilikuwa inajitegemea, kwani original version ya Calm Down ambayo Rema alihusu mwenyewe ilikuwa ni kubwa tayari. Na sio hivyo tu, Selena Gomez alitumia kazi hii ya Rema kama booster kwa yeye kurudi kwenye game ama kurejesha umaarufu wake. Mtu huyu anaitwa Steve Stoute, ni CEO wa kampuni itwayo United Masters ambayo makazi yake ni huko New York nchini Marekani, ambayo inajihusisha na masuala ya usambazaji wa muziki. Na hapa alikuwa akifanyiwa interview na Afro Today na kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwemo hili, ambapo alifunguka kwa kusema kuwa management ya Selena Gomez waliamua kuitumia kama fursa kupitia single Calm Down kwa kumtaka msanii wao kuingiza verse kwenye kazi hiyo, na licha kuwa ilifanya vizuri, lakini tayari kazi hii ilikuwa inajitegemea na hakupaswa kuhusika Selena Gomez. And Steve akaenda mbali kwa kusema kuwa inabidi wasanii wa Afrika wajikubali kwa kile ambacho wanakifanya kwa kutangaza muziki wao nje ya Afrika na sio kutegemea wasanii ambao wakiziona kazi za wasanii kutokea Afrika ni hits, basi wanazikimbilia kuomba ushirikiano na kuonekana kuwa wao ndio wanatoa boost kwa wasanii hao wa Afrika kwa kuwatambulisha nchini Marekani na mazingira mengine. Kumbe hapana, wasanii wa Afrika wenyewe wanajitegemea kabisa. So hiki ndicho ambacho yeye ameweza kukiweka wazi, na utafahamu rekodi zote ambazo single Calm Down imeweza kuziweka ni kupitia ushirikiano kati ya Rema na Selena Gomez. Sio kazi ya kwanza ile version ambayo Rema alihusu mwenyewe upande wa Billboard Hot 100 kushika top 3, rekodi zote ambazo imezidi kuziweka, lakini pia ikiwa ndio kazi ya kwanza kutokea Afrika kuweka rekodi kubwa kwa nchini Marekani, radio airplay, kushinda kwenye tuzo kadhaa na kadhalika. Lakini yeye amekuja na huu mtazamo. Nataka usikie hiki ambacho anakisema hapa na ushushe comment yako. Je, alikuwa sahihi? Ukitazama library ya kimuziki ya Selena Gomez tangu ashiriki kwenye Calm Down, ana kazi mbili ambazo aliziacha baada ya hapo, ambapo kazi ya kwanza inaitwa My Mind and Me. Kazi hii kufanya vizuri sana, ina mwaka mmoja tangu kutoka kwake, lakini baada ya hapo akatoa single nyingine inaitwa Single Soon. Hii pia haikuwa na mapokezi makubwa licha kuwa kazi hizi mbili zina zaidi ya watazamaji milioni 13. Hii ni ya My Mind and Me, lakini pia Single Soon ina watazamaji milioni 43. Haizijaa kwenye rank kama alivyoshiriki kwenye kazi hii na kuwa na mapokezi makubwa kiulimwengu. Je, Steve yupo sahihi? Hii hapa ni SnS Management.
And then the other thing that they do is you have these songs that are already big, and then the record company comes in and then puts artists like Selena Gomez on the record. It doesn't need Selena Gomez. Selena Gomez needs the record.
Yeah.
You know, Selena Gomez is not an Afrobeats artist, obviously. She's trying to jump on Afrobeats so that she can get hot.
Yeah.
They need you. And I just need people here to understand that we need to be more of who we are. The culture has spoken.
Yeah.
This culture has been chosen. The sound has been chosen. The world wants it. We need to be more of who we are, not let them exploit us and we start becoming who they are.
Yeah. Hmm.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.